Ndugu waandishi wa habari, kwanza nimshukuru Mungu tumekutana katika siku nyingine ili tuweze kuzungumza na kuangazia harakati za kisiasa zinazoendelea katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kabla sijafika huko, nataka niweke utangulizi kidogo. Chama cha siasa kinaanzishwa ima kinaasisiwa na kinatafuta usajili, hatimaye kinasajiliwa. Malengo yake makubwa huwa ni kuongoza, kwa kifupi kushika dola, ndio malengo yake makubwa. Sasa na ili ushike dola ni lazima upite kwenye maeneo yanayokufanya ufike huko. Kwanza ukiandae chama kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka taifa, lakini pia ushiriki chaguzi na ushinde kwa ngazi zote ili upate mtaji. Sasa uchaguzi huu kama tulipoeleza kwenye press yetu tarehe 4 ulikuwa na changamoto nyingi ambazo hatuna sababu ya kuzirudia. Kama mtakumbuka tulipozungumza tarehe 4, tarehe 5 ama 6, waziri mwenye dhamana alitoa agizo wagombea wote ambao wameenguliwa na wanadhani wako sahihi wakate rufaa. Wagombea wameandika rufaa na sisi viongozi tumesimamia rufaa, tumewaagiza viongozi wetu wa ngazi zote huko wawasimamie wagombea waandike rufaa vizuri kwa hoja nzito na nzuri. Wamepeleka. Baada ya kupeleka, matarajio yetu makubwa tulidhani kuna ngazi fulani bila shaka inaweza ikaharibu. Sasa leo tunamlilia ama tunamtaka waziri mwenye dhamana. Waziri mwenye dhamana, ikiwa watendaji wameshindwa kusimamia vizuri, aone utaratibu gani ataufanya ili zile rufaa zikasikilizwe na haki itendeke kwa wagombea. Sisi tunaamini tumekuwa tukishiriki hizi chaguzi kwa miaka mbalimbali, hatujawahi kuwa na mapungufu kama haya. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba wagombea wetu walijaza vizuri na fomu zile wakaziwasilisha kwa wakati na rufaa wameandika vizuri. Kwa hiyo tunatarajia watarudishwa kwenye mchakato ili waweze kutumia haki yao ya kikatiba. Ingawa katika mchakato huu wengine tunalalamika, wengine wanafurahi. Kwa mfano rafiki yangu hapa, katibu mkuu wa chama cha AFP, yeye ana furaha kidogo, anamgombea ambaye amepita bila kupingwa kule Morogoro, baada ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wawili kushindwa kurejesha fomu. Kwa hiyo tayari wenzetu wana kiti kimoja wamepata. Sasa leo tunataka tuzungumze jambo moja, na waandishi mtuelewe vizuri sana. Sisi vyama vyetu wamekuwa wakiviita vyama vidogo, wamekuwa wakiviita vyama ambavyo havina nguvu, vyama vya mfukoni. Sasa ili tutokane na vyama vidogo, ili tutokane na vyama vya mfukoni, ili tutokane na vyama visivyokuwa na nguvu, njia sahihi ya kufanya ni kushiriki uchaguzi. Tushiriki uchaguzi, tutengeneze grassroots huko kwenye local government, vijiji na vitongoji. Ndio mtaji wa kupata diwani, ndio mtaji wa kupata mbunge. Kwa Kwa hiyo sisi vyama hivi 11 tutashiriki uchaguzi, lakini pale tu waziri mwenye dhamana atakapokuwa ametenda haki kwa wagombea wetu kurudishwa katika mchakato ambao tunaamini kwa sababu wamekidhi matakwa yote yaliyotakiwa, watarudishwa. Na yale maeneo ambayo tayari wameharibu jana, bado wizara ina nafasi ya kurejea na kutoa maelekezo ya kuwarudisha wagombea wetu. Twende tukashindane kwa hoja, twende tukashindanishe sera kwenye mikutano ya hadhara ya kisiasa. Ndugu waandishi wa habari, tuna tofauti ya kimitazamo katika kuendea masuala haya ya kisiasa. Baadhi yenu wengine wamenipigia simu asubuhi. Mmoja, kuna wengine wametoka kwenye uchaguzi bwana, nyinyi mnasemaje? Nyinyi DP mnasemaje? Nikamwambia sisi DP tutaendelea na uchaguzi, lakini pia na vyama vingine hivi 10 na sisi 11 tutaendelea na uchaguzi. Tutaendelea na uchaguzi kwa sababu siku zote anayesusa chakula ni aliyeshiba. Mwenye njaa hawezi kususa. Sasa mimi huyu ana wabunge, ana madiwani, alafu na sasa shiriki local government, haathiriki. Mimi nataka nipate mtaji, niende kule kwenye local government nikashinde, kesho nitengeneze diwani, kesho kutwa nipate mbunge. Tasusa namna gani?